Kagoma, manake Kagoma atashika hivi viatu. Sio naelewa mzee wa kazi. Mimi nachosisitiza wachezaji walindwe. Katika usajili huyu panga pangua, panga pangua, wengi wamefeli Simba, wachezaji hawajalindwa. Kevin Kijili hajalindwa. Agostino Kojefa hajalindwa. Budo huyo Mutale hajalindwa. Ateba hajalindwa. Mchezaji hata kama ukimwona kitambaa cheupe hana usimamizi sasa hivi, hauna subira. Hauna subira. Umemwona yule Alonso yule? Sikapewa Madrid yule. Anapewa kila kitu yule. Lakini Madrid hawezi kumvumilia Alonso miaka miwili bila kuleta taji, ataondoka.
Kiumbe kimetua iko, alafu kilivyokuja kimepiga airport pale watu wasimjue.
Yupi huyo? Mbona nipa taarifa mpya wewe? Wewe unanivuruga ujue.
Alafu alipofika anakuambia mimi nataka 150.
Yupi huyo?
Bosi anarudi.
Mchezaji gani huyo? Hebu mchezaji gani huyo? Au wewe taarifa hizo umezipata kwa Juma Ndevu?
Anatoka Mkwala anaingia huyo. Wananyofoka wote wawili.
Wewe unazungumza maburu. Wewe Juma Ndevu ataikataa maiki yako hii. Juma Ndevu ataikataa wengi vyumbani, mara wamebadilisha geti, mara sijui wameruka senyenge, mara basi limekuja tupo au wamekuja na Costa. Wewe mzee wangu misiti kwenye basi ile kujitesa kwenye Costa. Masharti ya mganga yale mawagawaga. Hizi ndo timu zetu zipo hivyo, timu hizi za Waswahili. Lazima uamini Uswahili ndo mambo yaende. Mimi nasisitiza viongozi wangu. Hizo nondo zina
Ni asubuhi tumedamka maeneo ya stesheni. Nimepata wasaa hapa kuzungumza na Miraji kwa kile kitu ambacho kinaendelea kipindi hiki cha usajili. Sijui leo ana kitu gani cha kusema baada ya maneno mengi mengi kuongea mpaka tajiri mwenyewe akisema kwamba sasa hivi anaenda kufanya usajili bora. Sasa sijajua wengine wanataka viongozi wasajiliwe tena, wengine wanataka wachezaji wasajiliwe tena. Sijui itakuwa vipi hapo. Miraji, habari za asubuhi?
Alhamdulillah, nipo poa.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, kwema.
Heli.
Kwema.
Heli.
Kheri.
Heli.
Kheri.
Tunafika.
Tunafika. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tunafika alhamdulillah.
Hivi leo umepiga jezi ya mnyama? Leo kuna mengi.
Wangu, mzee wangu. Mimi kuvaa jezi ya mnyama wewe utashangaa.
Hii jezi ukivaa kuna maana yake.
Huyu mwanangu. Usijui unanielewa? Akikosea tunaikana sawa, lakini ndo mwanangu huyo. Mimi siwezi kususa kuvaa jezi ya mnyama, nitavaa. Lakini ukweli nitaendelea kuongea. Ya. Mpira wenyewe si mchezo wa wazi. Sasa kwenye shida tutaongea, kwenye furaha tutaongea. Ya, na huku na mahitaji ya timu tunaendelea kununua. Wajue kama sisi tunaumia huku tunaongea. Na wajue kabisa sisi tuna mapenzi na timu yetu. Tunavyoongea sio kuibomoa timu yetu. Tunataka timu yetu ijengwe pale kwenye shida. Sijui unanielewa? Kwani mzee wangu sisi kitu gani kikubwa tunachokipata Simba zaidi ya furaha? Brother, mpira unauma sana. Sikia. Mpira unauma bro. Sana.
Pandisha sauti blaza, au kama unalialia sema.
Sijui unanielewa? Luis Enrique juzi alitaka kurusha ngumi. Kiongozi yule. Si ndo kocha yule, si ndo meneja yule. Alitaka kurusha ngumi. Mpira ule.
Anaona dogo anamsumbua.
Mpira ule. Si unanielewa? Kashindwa kuvumilia. Kejeli zimezidi. Kiongozi tunatakiwa uwe imara. Zimemshinda kejeli. Sasa kama Luis Enrique anataka kurusha ngumi, mimi mara moja nani nisiumie kwa Simba yangu? Yule analipwa, yule ana kila aina kauli pale PSG. Akisema usimtaki anasikilizwa. Lakini akataka kurusha ngumi. Kwa hiyo sisi tunavyoumia, tunavyolalamika, tunavyoongea kuhusu timu yetu, sisi tunahitaji furaha. Tunahitaji furaha. Yeah.
Bwana Miraji, mchezaji kiungo huyo ambao mna watu upande mbili, lakini yeye mwenyewe kaichagua Msimbazi. Kwa wewe unasemaje sasa kwa Balla Conte?
Musa Balla Conte, Caicedo. Acha. Unajua sibi nikwambie kitu kimoja. Shida yetu sisi wewe hujaijua. Sisi tuna shida safu ya ushambuliaji. Lakini kuongeza imara kwenye msingi sio dhambi. Balla Conte ni mchezaji mzuri.
Ndio maana timu nyingi ziko zinamtaka Balla Conte kwa sababu kaonekana na wachezaji kama wale, mimi ndo nawahitaji. Hata wakifeli hauwezi ukamgusa bosi. Shida yetu nyingine sisi wachezaji hawalindwi. Sijui unanielewa? Wachezaji hawalindwi. Viongozi wa Simba wakishasajili, umeona? Basi wanaona wamemaliza. Wachezaji wengi wanaokuja hapa ni wa kigeni. Mpira sasa hivi upo kwenye uadui. Brother, mpira upo kwenye uadui ujue. Wewe unaona fair hapa tu, lakini mambo yanayofanyika ndani ya Simba na Yanga yanatisha mzee wangu. Sasa hawa wachezaji kama kweli wanakuja unyamani, walindwe. Mchezaji kama Moussa Balla Conte kama kweli anadondoka kweli unyamani au kashadondoka unyamani, anatakiwa alindwe mapema. Mchezaji kashaonekana kijana, umeona anaenda kuongeza uimara kwenye safu ya ulinzi. Maana yake Yusuf Kagoma anaenda kupata chachu ambayo ilikuwa kubwa. Maana yake Moussa Balla Conte mzoefu kuliko Yusuf Kagoma. National team anacheza kitambo. Umeona mashirikisho maklabu bingwa kashacheza kitambo. Kwa hiyo wanaenda kuchuana sasa. Usijui unanielewa? Kwa hiyo kitu ambacho alitupa Yusuf Kagoma shirikisho kitakuwa zaidi ya, kwa sababu akileta masiala Balla Conte anapita naye Kagoma. Sijui unanielewa? Anapita naye Kagoma, maana yake Kagoma atashika hivi viatu. Sijui unanielewa mzee wa kazi? Mimi nachosisitiza wachezaji walindwe. Katika usajili huyu panga pangua, panga pangua, wengi wamefeli Simba, wachezaji hawajalindwa. Kelvin Kijili hajalindwa, Agostino Kojefa hajalindwa, Budo huyo Mutale hajalindwa, Ateba hajalindwa. Mchezaji hata kama ukimwona kitambaa cheupe hana usimamizi. Lakini mchezaji mwenye usimamizi kitambaa cheupe utamuona baada ya ligi kuisha. Akipewa ofa hata siku 4 hauwezi ukamwona kitambaa cheupe mchezaji mwenye usimamizi. Haiza ataenda kuicheki familia yake, kitambaa cheupe ataenda kuifuata kwenye nchi yake, haiza apumzike kwenye klabu yake. Maana yake katika zile nyumba walizopangiwa atatulia na familia yake. Huyo ndio mchezaji anayelindwa. Wachezaji wengi wa Simba hawalindwi. Tunafanya usajili mzuri sana brother. Brother, mpira wa sasa hivi hauna subira. Hauna subira. Umemwona yule Alonso yule? Sikapewa Madrid yule. Anapewa kila kitu yule. Lakini Madrid hawezi kumvumilia Alonso miaka miwili bila kuleta taji. Ataondoka. Kocha kwa Madrid alivyoingia si mgeni, ingawa kacheza pale, falsafa ya Madrid anaijua, lakini si lazima atengeneze frame yake. Kipindi anachotengeneza frame yake, Madrid watampa kila anachokihitaji, maana yake alete watu waliokuwa tayari. Yule akizingua ndani ya miaka miwili yule anaondoka. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo hata sisi wachezaji ambao wanaokuja Simba hatuhitaji kuwavumilia muda mrefu, kwa sababu tayari wana uzoefu na haya mashindano. Unahitaji umvumilie kwa kipi sasa? Eh? Maana yake sasa huyu mchezaji unatakiwa umlinde, akupe kile unachokihitaji wewe. Yanga wanajitahidi sana kulinda wachezaji wao sana, hiyo ipo wazi, hiyo ipo wazi.
Jitahidi sana naona mchezaji
Ubaya ubwela sisi tunapeleka kweli, sijui unanielewa, lakini ile ngome kwenye kulinda wachezaji wao wazito. Kwa hiyo hata wao sisi wanavyotuletea, umeona, tunatakiwa sisi wenyewe vile vile tuwe wazito. Ndio akina Moussa Balla Conte tutaendelea kuwaimba, lakini kama hajalindwa brother, wakina Balla Conte mzee wangu, itakuwa kama upepo vile unapovuma.
mechi mbili tatu imeisha.
Ya.
Bwana, tunasikia kiumbe kimetua, kilisumbua hiko. Kiumbe kimetua hiko, alafu kilivyokuja kimepiga airport pale watu wasimjue.
Yupi huyo? Mbona nipa taarifa mpya wewe? Wewe unanivuruga ujue.
Alafu alivyofika anakuambia mimi nataka 150.
Yupi huyo?
Bosi anarudi.
Ah, mchezaji gani huyo? Hebu mchezaji gani huyo? Au wewe taarifa hizo umezipata kwa Juma Ndevu? Ah.
Anatoka Mkwala anaingia huyo. Wananyofoka wote wawili.
Wewe unazungumza maburu. Wewe Juma Ndevu ataikataa maiki yako hii. Juma Ndevu ataikataa maiki yako hii. Mimi nakwambia kitu kimoja mzee wa kazi. Yaani mimi nazungumza na nitaendelea kuzungumza. Nakumbusha, nitaendelea kukumbusha. Simba tutafanya usajili mzuri sana msimu huu.
Sana. Yaani wachezaji wengi wanaondoka. Simba tutafanya usajili mzuri sana. Shida hii tutashindwa kuwalinda wachezaji. Mimi sina hofu jo kwenye usajili wa Simba. Nisikilize, mimi sina hofu kuhusu usajili wa Simba. Lakini mzee wangu, kuwalinda wachezaji mimi nasisitiza sana. Brother, wewe hivyo vitu kama uamini, mimi naamini. Thierry kipindi anachojiunga na Barcelona, anatoka Arsenal, Thierry anaenda pale anakutana na mtu mweusi Samuel Eto'o Fils, Mkameruni alioenea kila idara. Sijui unanielewa? Thierry ilikuwa kama Prince Dube ndani ya michezo 7 Thierry alijui goli. Samuel Eto'o Fils akamwambia, ndugu yangu wewe Mwafrika mwenzangu Ulaya huku bahati mbaya tu. Hebu twende nyumbani kwanza. Akampeleka nyumbani Kameruni. Thierry alivyorudi hapo Spain alikuwa anafunga mpaka na nywele. Sasa Thierry nani amini, mimi siamini. Sijui unanielewa? Kama Thierry anaamini ndio maana akaja Afrika. Mimi naamini hivyo vitu mzee wangu. Naamini mawaga mawaga kwenye mchezo wa mpira yapo, ndio maana uwanja Benjamin Mkapa ikichezwa dabi unalindwa. Kwa nini unalindwa? Eh? Wewe ushawahi kusikia Old Trafford Manchester acheze na Liverpool uwanja ulindwe? Wachezaji wote wapo majumbani kwao. Klabuni tunakutana saa 9, mechi saa 11. Kila mtu anakuja na mpira wake. Sijui unanielewa? Lakini ikishafika dabi uwanja unalindwa kabla wiki moja pale. Watu wanabadilishana shifti kama wameajiliwa. Wanacholinda nini sasa? Kama maagawaga wewe uamini. Eh? Yanga zile faini wanazopigwa zile kuruka mageti zile za nini? Sasa wanakimbia maagawaga. Brother, wewe unajifanya uamini afu unashabikia timu ambayo inaamini iko kitu. Sasa wewe una akili kichwani wewe? Eh? Wewe unajifanya maagawaga uamini, si ndio? Injinia toka ingie madarakani, dabi zote anachocheza na Simba, hakuna hata dabi moja asiyopigwa faini. Na yote anakimbia maagawaga, mara wachezaji wengi vyumbani, mara wamebadilisha geti, mara sijui wameruka senyenge, mara basi limekuja tupo, wao wamekuja na Costa. Wewe mzee wangu, misiti kwenye basi ile kujitesa kwenye Costa. Masharti ya mganga yale maagawaga. Hizi ndo timu zetu zipo hivyo, timu hizi za Waswahili. Lazima uamini Uswahili ndo mambo yaende. Mimi nasisitiza viongozi wangu, hizo nondo zinazokuja zilindwe.
Kiongozi gani mtaje sasa kiongozi? Kiongozi wako.
Zifanye? Zilindwe.
Amtaje kiongozi Mangungu.
Tutafika pale tunapohitaji sisi.
Okay.
Shanelewa? Lakini hizi nondo kama zilindwi, sisi kila msimu tutafanya usajili.
Wewe una viongozi gani? Mo sio kiongozi.
Mtafurahi tu Simba Day basi.
Hey, si furaha yetu tutakupo kwenye usajili na Simba Day tumemaliza.
Mmoja amuulize kiongozi gani?
Si unanielewa? Yeah.
Bwana Miraji, sasa jana kulikuwa kuna taarifa baada ya kuingia kwenye profile ya mshikaji wako ametoa utambulisho, kapteni wa Simba
Mangungu hawamtaki, anamtaka kiongozi. Amtaje kiongozi hapa.
Hussein Shabalala. Mbona kawaida Faisal Salum alishatoa utambulisho akiwa na mkataba na Azam. Mmejisaulisha? Eh? Yusuf Kagoma alishatoa utambulisho Simba akiwa na mkataba na Simba. Itakuwa Hussein Shabalala akamaliza mkataba na Simba kutoa utambulisho, sawa? Sikamaliza mkataba na Simba. Sasa ulitaka weke pale hii iweje sasa?
kamzigo.
Walishatoa wachezaji. Mbona iko kitu unachokisema wewe wakiwa na mkataba na timu zao. Faisal Salum hajatoa, alitoa. Eh? Alikuwa na mkataba na timu gani? Yusuf Kagoma alitoa, hajatoa? Akiwa na mkataba na timu gani? Sasa kwa nini mnashangaa kwa Zimbwe? Zimbwe kamaliza mkataba na Simba. Kwa hiyo ana haki. Mbona hana utambulisho wa klabu yoyote, hana haki ya kupokea ofa yoyote. Shida ipo wapi brother? Mbona kuna vitu vingine mzee wangu wala sofa kujaji sana. Zimbwe kutoa utambulisho kitu cha kujaji? Eh? Bipo unanitia aibu mzee wangu.
Yaani unajua kuna vitu gani unajua yeye anakwambia anataka mzigo.
Sawa, si ndo kazi yake? Yeye anaamini uwezo wake ndo kazi yake, sawa. Kwani wewe Zimbwe akishastaafu, Zimbwe akishastaafu maisha yake yeye yanakuhusu? Eh? Hayakuhusu. Kwa hiyo yeye kinachomuhusu kile anachokiamini. Kwa hiyo Zimbwe hela yoyote anaitaka sawa. Kama viongozi wanafika wanataka kumbakisha sawa. Kama viongozi hawafiki Zimbwe kila laheri, ndio maisha mpira. Shanelewa? Alichotupa sisi Zimbwe tutakiheshimu kama ataondoka. Kama ataendelea kubaki Simba tutamheshimu, ni mchezaji wetu. Lakini mimi ukiniambia maisha ya Zimbwe kwa Simba yaendelee au yawe basi, mimi kwangu mimi basi.
Natosha.
Mimi naamini swala la muda.
Waje.
Miaka 10 sijui miaka 11 inatosha alichotupa.
Sijui unanielewa? Kama Zimbwe hatobaki basi sawa, mimi ndo mshabiki wake ujue, namba moja Zimbwe. Umeelewa? Mimi mshabiki wa Chama namba moja ujue. Sijui unanielewa? Lakini leo hii mimi ukiniambia Chama rudi Simba, mimi nitaandamana na wewe. Yeah. Sitaki mimi arudi, lakini ni mshabiki wake. Kokote anapokwenda ninamshangilia. Hata alivyokuwa Yanga, alivyokuwa anafanya vizuri nilikuwa namsifia. Umeona? Na hata yule Jean Charles Ahoua Chama akirudi Simba, yule anakaa benchi, lakini asirudi Simba.
Unasema?
Yule Jean Charles Ahoua, Chama rudi Simba, Jean Charles Ahoua atashika viatu. Lakini Chama asirudi Simba. Sijui unanielewa? Taasisi kubwa lazima iwe na mbadala. Ukiona taasisi yote kubwa haina mbadala, hiyo sio kubwa. Ndio maana nakwambia Zimbwe aende, alafu tuone viongozi wa Simba watatuletea nani. Walete mchezaji zaidi ya Zimbwe. Huo ndio ukubwa wa Simba brother. Ibrahim Keita unamjua? Mazembe kaondoka, kiumbe iko kimeenda experience ya Tunisia. Mazembe imekufa, wataleta mwanamume mwingine. Hiyo ndio taasisi kubwa. Ukimwona mtu Zimbwe anaondoka sijui na nini na nini, huyo sio mshabiki wa mpira wewe. Ronaldinho Gaucho. Gaucho, Pep Guardiola anamwambia hiyo namba 10 anatakiwa avae Messi. Hiyo namba 10 anatakiwa avae Messi. Kipindi kwa Ronaldinho Gaucho wa moto, yani yule Messi na Ronaldinho Gaucho mbingu na ardhi. Lakini Pep Guardiola aliangalia muda huu, muda wa Messi. Haya, alivyoacha namba 10 imekuwaje? Imekuwaje bipo? Huo ndio muda. Shanaelewa? Gaucho anaondoka, vipenzi vya Barcelona vinalia. Wanaambia Guardiola, una akili kweli? Huyu mtoto mdogo bado. Akaambia mimi si ndo kocha. Muda wa kuondoka Gaucho umefika. Mpe namba 10 Messi. Oya baba, baba, baba. Ay. Kile kiumbe sijaona. Sijaona. Alivyokuwa anafanya mabeki kama kakodisha. Muulize Prince Boateng alivyofanywa na Bayern Munich yake.
Kaondoka Mkwala
Alifinywa hapa. Alijitupa vile kama lori linamwaga taka. Messi huyo. Kwa hiyo swala la muda.
Bwana wewe. Kaondoka Mkwala kaja nani?
Swala la muda. Kwa hiyo mimi naamini kama Zimbwe ataondoka Simba ni swala lake la muda. Simba ni taasisi kubwa, lazima mbadala zaidi ya Zimbwe itapatikana.
Kawaida.
Mimi mchezaji ana miaka 10. Ngazi zote za Simba kafanya.
Ingekuwa vizuri angestafia pale pale.
Wapi?
Pale pale Simba.
Sawa. Sawa, hilo swala la viongozi na yeye mwenyewe Zimbwe. Ushanielewa eh? Sisi tumeipenda Simba, alafu ndo tumekuja kuwapenda wachezaji wa Simba. Zimbwe ataenda, Simba yetu atatuachia. Ushanielewa? Ila mimi ni mshabiki wake namba 1. Akibaki sawa, akienda sawa. Ila mimi ukiniambia katika haya mawili yupo mbadala wake, Zimbwe aende.
Lakini kama mna mbadala Abaki.
basi abaki Zimbwe.
Hamna namna.
Haina namna, mbadala si hayupo. Si ndio? Lakini mashine ipo zaidi ya Zimbwe. Kila la heri mzee wangu.
Okay, tunamaliza vipi kwenye masuala ya usajili?
Simba msimu huu yani tutafanya usajili mzuri. Yaani mimi sina hofu hilo jambo. Haki ya Mungu nakwapia, wallahi wa billahi.
Na malengo yale yatafika, malengo ya tajiri.
Malengo?
Ya tajiri.
Sasa tajiri anakosea sehemu moja. Tajiri anajua Simba kwenye mashindano ya CAF imeshacheza hatua zote. Tajiri anajua mashindano toka wazee wake wanaiendesha Simba, ugumu wake. Sasa yeye anataka ajifunze nini?
Anaipambania ile namba 1.
Brother, kama unapambania namba 1 Afrika, fanya kama piramidi. Chukua mashine, weka mashine. Wewe shida yote Afrika unajua kama unahitajika uwekezaji wa maana. Nondo juu ya nondo, uchafu wote wa nje ya uwanja unaujua. Sasa unataka ujifunze nini? Simba ina miaka 89 ujue. Timu kubwa ujue ile. Sijui unanielewa? Timu kubwa ina fainali 2 mashindano ya CAF, ina nusu fainali Champions League, robo fainali ndo sisabu. Na katika robo fainali zote alizotolewa Simba ni somo tosha. Robo fainali ya kwanza tunatolewa na Mazembe. Robo fainali ya pili tunatolewa na Kaizer Chiefs. Umeona? Ya tatu tunatolewa na Wydad Casablanca. Ya nne tunatolewa na National Ahli. Hao wote wamekuzidi, wanakuonesha ukitaka kufika kule fanya hivi kama tunavyofanya sisi. Maana yake washakuonesha quality ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Unataka ujifunze nini?
Bosi asilalamike kuhusu.
Asilalamike wakati shida unaijua.
Si unanielewa? Weka pale Mabululu. Si unanielewa? Weka pale winga Osaka Kabwiti, weka winga pale Elie Mpanzu, teni mpe pale Bosco, afu chini mweke Faisal Salum. Mimi ukiniambia nusu fainali na kuelewa. Afu chini mwachie huko Caicedo, Musa Balakonte. Hivyo viumbe baba. Mpira hapo kama PlayStation vile. Sasa wewe unataka kufika kule, Oscar Kabwiti anakushinda. Express ya Tunisia umeenda kauli moja tu. Ibrahim Keita mnauza muuzi, tunauza bei gani kiasi fulani hii hapa. Keita ingia ndani ya ndege tuondoke Uarabuni. Tunisia.
Haya ndio mazingira mpira kwa hivyo.
Mazingira mpira hapo hivyo. We mali unaenda zaidi ya mara 8, unaenda unarudi vipi? Tumechelewa kusaini hapa. Hebu saini. Umekapata ndege. Ah, bwana tumesahau hela mjumbe. Wewe utasajili vizuri hivyo babu.
Hela masharti
Hela masharti tumesahau.
au mpaka tujisachi.
Mpaka tujisachi. Watu hawana longolongo, ushafundishwa, unataka nini sasa? Ushafundishwa unachokihitaji kipi? Eh? Ushafundishwa unachokihitaji kipi? Kila kitu kipo tayari, unachokihitaji kipi? Hey! Hakuna kitu ambacho wasisokijua mo kwenye mashindano ya kimataifa. Simba imecheza ngazi zote, na ile Simba unayoiona wewe, si ndio, ina miaka 89. Wewe unataka Simba ajifunze nini brother? Tajiri pale anatukosea. Anachotakiwa kufanya alete vyuma, hawekeze nje ya uwanja, hawekeze ndani ya uwanja. Sio wale piramidi. Quality simeongea, uwekezaji simeongea. Piramidi anacheza fainali ya pili, kiingilio bure na uwanja hujajaa. Hana mashabiki, lakini quality imeenda kuamua. Simba ina mashabiki watu wangapi? Unahitaji nini? Hivyo Simba ingie fainali ya Champions League hapa. Tiketi yani tiketi lisali, yani lisali moja Benjamin Mkapa imejaa. Kwa kiingilio chochote ninachokwambia. Kwa sababu ukicheza fainali ya Champions League brother, una viumbe kweli. Yaani wewe unaweza kwenda uwanjani kwenda kumcheki mchezaji huyu. Fainali ya Champions League mzee wangu sio kadari ya Mungu, inahitaji kwanza juhudi ndio upewe kadari. Wewe unasubiri kadari, juhudi ufanye. Ngo, uchezi. Piramidi si umeona wamekuja hapa wameng'oa Fiston Kalala Mayele, mtu ambaye tunamuimba. Watu wanaenda kuchukua maziani wanaweka pale. Abdul Fati watu wanaweka pale. Hivyo vyote viumbe. Hakuna hata mchezaji mmoja aliyosajiliwa milioni 600 hapo. Hapo B2 B3. Watu wanaweka pale. Sijui unanielewa? Hao mashabiki watawapata tu mbele ya safari, si wale? Mashabiki wa kuwapata.
Mpaka hali kushangilia siku hiyo.
Mpaka Ahly wamekuja kushangilia pale.
Walikuwepo kweli.
Kiingilio bure. Wale Mamelodi Sundowns wale. Mimi nimeenda kucheki mechi yao na Experience ya Tunisia ya robo finali. Nilikuwepo pale Pretoria. Nilikuwepo. Kiingilio jezi. Lazima ununue jezi original. Mwenyeji wangu kaninunulia jezi 270,000. Tulikuwepo watu hawa wawili, piga mahesabu. Tumeingia tumeenda kukaa kule VIP kwa sababu si tuliwahi. Kiingilio jezi. Na ukishaona timu yote kiingilio jezi, jue mashabiki haina hiyo. Haina. Hey, haina. Hey, lakini Mamelodi Sundowns unasemaje? Ndani hatari, nje hatari, quality. Wekeza. Hawa wapiga kelele wakina Miraji mara moja watakuja wenyewe. Ndio maana Azam si tunamlaumu. Sawa, ndani anafeli na nje. Ndani sana feli na nje. Akatuweke wazi nje. Hey, sio anapiga piga kelele wale wenye mili mikubwa wanajifanya Azam. We Azam umeweza, we Azam hiyo ya juzi wewe ulikuwa unapenda timu gani? Achana, kula kutamu wote wale Azam wala hata mshabiki.
Shukrani sana.
Ah, poa poa malume.